Shukran sana Lydia kwa taarifa hiyo ya tatizo la kupata mtoto katika familia. Mwanaume akikosa kuzalisha ama kusababisha mimba tunasema ni mgumba, naye mwanamke anakuwa ni tasa. Wanasema mwana ni anga la nyumba. Katika taarifa nyingine ni kuwa shirika la kutetea haki za kijinsia nchini hii leo limetoa maoni kuhusiana na suala la kupunguzwa kwa umri wa ngono kutoka miaka 18 hadi miaka 16. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, katibu wa shirika hilo Betty Nyabuto amepinga mswada huo akisisitiza kwamba iwapo mswada huo utapitishwa basi utachangia pakubwa katika ongezeko la mimba za mapema na hata magonjwa ya zinaa miongoni mwa vijana.
Swala nzima la iwapo umri wa kushiriki ngono unafaa kupunguzwa toka miaka 18 hadi 17 umeibua hisia mseto baina ya wengi. Mahakama ya rufaa ikirejelea swala hili baada ya kuwa na malalamishi kadhaa ya kijana mwenye umri wa miaka 17 kufungwa gerezani kwa tuhuma za kumpachika mimba msichana mwenye umri wa miaka 16. Na hivyo basi mahakama ya rufaa ikaonelea vyema kupunguza umri wa kushiriki ili kumkinga mvulana na msichana kutokana na makali ya haki. Ni jambo ambalo limepelekea shirika la kupigania haki za kijinsia nchini kujitokeza na kupinga mswada huo vikali kwa madai kwamba iwapo mswada huo utapitishwa basi utahitilafiana na mambo kadha katika maisha ya vijana.
It's a fundamental pronouncement by the Court of Appeal when it did release that judgment way back in March, and it touches on a provision, a very serious provision in the Constitution, which states that the age of majority is 18. So therefore, that pronouncement is in conflict with the Constitution. It is in conflict with the children's law. It's in conflict with various policies which actually administer several issues that touch on children, including education, healthcare, and other social services for children.
Kulingana naye, Nancy Okoth anasisitiza kwamba nchi na jamii kwa ujumla haipo tayari kufunza vijana kuhusiana na swala nzima la kujamiana.
The children are engaging in sex, and I really agree on that. Some of them are coerced. Some of them are issues of poverty. They're doing a transactional sex. It is sex because somebody of a motorbike helps this person, this child with some food because they don't have food. Are we able to strengthen our economy basket so that the children are able to get their basic needs and are able to get what they need so that they don't depend on other men?
Ni jambo ambalo lilimfanya Nancy kufungua shirika lake ambalo linaangazia maslahi ya mtoto wa kike. Baada ya mahakama ya rufaa kupendekezwa kupunguzwa kwa umri wa kushiriki ngono, shirika la kutetea haki za kijinsia sasa limejitokeza kupinga mswada huo kwa madai kwamba huenda ukaathiri maisha ya vijana ya hapo baadaye. Njeme Kiboi, KUTV, Nairobi County.